Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athman. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapa. Katika mandhari haya yanajionyesha kwamba ni hospitali. Siku hii ya leo pia nimebarikiwa kupata mgeni ambaye atakuwa anatuelezea kuhusiana na ugonjwa mmoja kati ya magonjwa mengi ambayo yanaathiri binadamu katika dunia tunayoishi. Kwa hivyo nakusihi mtazamaji wangu mpendwa, ungana nami hadi tamati ili ujue ni daktari nani, ugonjwa wenyewe ni upi, matibabu yake ni gani, chanzo chake ni kipi, na vile vile pia kinga yake pia ni kipi moja kwa moja. Naam, daktari, habari yako?
Salama sana.
Nafurahi kukuona tena kwa mara ya pili.
Nimefurahi pia kurudi hapa.
Naam, asante sana kwa kuzungumza na sisi. Kwa niaba ya mtazamaji yule ambaye hakujui, utajitambulisha.
Karibu, karibu, karibu. Mtazamaji, kwa majina anaitwa Daktari Nick ama Dr. Nick. Napatikana katika kliniki ya Nairobi Ndogo iliyoko mtaa wa Kikuyu. Na leo mlivyoelezwa kuwa tunaenda kuzungumzia tatizo moja ambalo huwa linaathiri wanawake, na in the course of the discussion we are going to tell you the topic of the condition that we are going to discuss.
Naam, asante sana. Sasa kuna tatizo hili ambalo limesumbua wanawake, si wengi sana lakini pia ni wengi, kwa sababu wenyewe wanasema si kwa mara nyingi ambayo tatizo hili linapatikana. Wengine hatulitambui, wengine kule kwetu tunalidefine vyengine, ndio maana tuko hapa. Ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy ni mimba ya aina gani, daktari?
Yeah, ectopic pregnancy. Watazamaji mtaniruhusu niweze kuchanganya lugha mbili, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili, ambapo nitawaeleza ectopic pregnancy.
Tumekuruhusu. Naam, tumekuruhusu mimi na watazamaji.
This is a condition actually. It's a condition which occurs when there is an implantation of a fertilized egg in a location outside the uterus. Yani ukuaji wa mimba mahali ambapo haistahili kuwa, kando na kile chumba ambacho huo ujauzito unafaa uwe. Na the most common sites ama the most common locations are the fallopian tubes, yani ile mishipa ambayo inatumika kusafirisha mayai katika ukuaji wa huo ujauzito. That's the most common site. Ambapo there is also other sites like the ovary, the cervix and even in the abdomen. Sawa sawa.
Naam.
Sasa hiyo ndiyo ectopic pregnancy.
Sasa ni kwa nini mimba iweze kutungwa nje ya nyumba ya kizazi? Kwa sababu zipi hasa? Maanake kawaida tunajua mimba tubebe kwa uterus. Naam.
Yeah, kama kawaida mimba huwa inafaa ibebwe kwenye uterus. Na kuna mambo kadhaa au matukio kadhaa ambayo huwa yanasababisha hiyo mimba iweze kupatikana mahali ambapo ni kando na ama nje ya uterus. So there are several causes.
Naam.
And these causes happen due to certain risks ama certain risk factors. The first one is an effect to the fallopian tubes. Ama ile mishipa ambayo nimekueleza kuwa mara nyingi huwa inapatikana.
Yeah.
So the reason why ama the most effect ambayo inaweza tokea katika hiyo mishipa ni wakati ambapo mtu anaweza kuwa hiyo mishipa iko na damage. Damage ya kwanza inaweza sababishwa na kitu kama vile infections. Infection kama vile chlamydia ama organisms like chlamydia ama gonorrhea.
Okay.
Another thing, the damage to those tubes ama hiyo mishipa inaweza tokana na operation. Operation kwa mfano, yule ambaye aliwahi kuwa na hiyo ectopic pregnancy, mostly kuna ile operation anaweza fanyiwa ili itolewe, huo ujauzito utolewe.
Yes.
Na Due to that process kunaweza kuwa na damage ya hizo tubes ama hizo mishipa wakati akifanyiwa operation.
Wakati akifanyiwa operation. Kwa hivyo kama amefanyiwa upasuaji alafu kukakuwa na damage, anaweza kupata tena ectopic pregnancy.
Anaweza kupata tena ectopic pregnancy.
Mtu atajua vipi mwanzo ana hii ectopic pregnancy? Kwa mfano mimi nishike ujauzito, ni kipi ambacho kitanitambulisha kwamba mimi hii mimba niliyoibeba haiko kwa fallopian tube na iko kwa mishipa hii, haiko kwa uterus na iko kwa fallopian tube?
Sasa ili uweze kujua ama uweze kushuku, maana huwezi jua wewe, ni mpaka uende uone daktari.
Yes.
But ili uweze kushuku kuwa uko na ectopic pregnancy ama unaweza kuwa uko nayo, kuna signs na symptoms ambazo unaweza experience. Kwa mfano, kuumwa na tumbo.
Okay.
There is what we call abdominal pain, kuumwa na tumbo ama vaginal bleeding, kufujaji wa damu katika sehemu za uzazi. Another thing is we call it amenorrhea. Amenorrhea ni ile sign ambapo mwanamke hapati hedhi. Kama kawaida katika ujauzito hatu expect
Hedhi.
hedhi. But sasa hiyo inatokea kama symptom ya mwanzo mwanzo, kwa maana hiyo ni sign ya kuonyesha kuwa umebeba ujauzito.
Ectopic.
Umebeba ujauzito.
Ya kwamba hupati period.
Kawaida hupati period mostly sana sana ni sign ya kwanza ambayo inaweza tumika kuonyesha kuwa uko na ujauzito.
Ehe, yes.
Si ni sawa?
Naam.
Sasa uchungu, maumivu ambayo ni abdominal pain na kufuja damu na hiyo kukosa kupata hedhi.
Kuvuja damu.
Hizo ndio the three common signs, whereby in these three common signs actually it's not all women affected that experience the three symptoms. It's about 50% of them. Studies shows that it's about 50% of the patients that experience the three signs. Ambapo pia kuna signs zingine, kwa mfano kuhisi kuwa unaweza tapika ama nausea, fever, joto jingi.
Kwa hivyo kuhisi kama unataka kutapika ni sign ya kwamba unabeba ectopic?
Sijasema hiyo ni among other signs.
Okay.
Nimekueleza signs zile za kwanza tatu common.
Tatu, yes.
Haya, ambazo pia zinaweza ambatana na hizi ambazo nakuelezea, kama hiyo nausea, vomiting, kichefuchefu, hiyo dizziness, na joto inaweza ambatana na hizo signs tatu pia.
Okay. Kichefuchefu, ehe. Unahisi joto jingi mwilini.
Sawa sawa. Sasa hivyo ndio unaweza jua kuwa unaweza kuwa umebeba ujauzito wa ectopic.
Wa ectopic. Na kabla tuende kwa nini tuulize ya kwamba daktari, mimi nikiwa niko na ujauzito. Umesema kuna infection. Kuna mtu ambaye alisema kuna shango, unajua shango, yeast infection inasababisha mtu kubeba ectopic pregnancy. Ni myths kule kwetu ama ni ukweli? Hiyo pia ni moja ya zile infections ambazo zinasababisha ectopic pregnancy.
Yeast infection ama fungal infection.
Yes.
Okay, mostly research ijafanywa. Research ijafanywa kubwa ya kuonyesha kuwa yeast infection inaweza fanya ama inaweza sababisha ectopic pregnancy, lakini more researchers are doing the research kuconfirm kuwa inaweza sababisha.
Okay.
Manake zile ambazo zimeweza kutambulika most sana sana ni kama chlamydia na hiyo nyingine gonorrhea.
Gonorrhea. Mtu akijua ako na hiyo ama ameenda amepimwa amejulikana ako na ujauzito huo wa ectopic, anaweza endelea kubeba mpaka uzae ama ni nini ambacho kinaweza kufanyika?
Sasa hapo itategemea na matibabu ama itategemea na ule mtaalamu ambaye utapatikana naye na kiwango au the effect ya ile ectopic pregnancy.
Yes.
Kwa mfano ukienda katika hospitali kuna vile vipimo ambavyo daktari atakueleza kuwa unafaa kufanya ili kuthibitisha kuwa ni ectopic pregnancy uko nayo, na hiyo ectopic pregnancy iko kiwango kipi ama iko as in picha yake ni ipi, ni gani. Na hivyo vipimo, kuna vipimo ambayo itatumia damu ama mkojo.
Na kipimo cha kwanza ni ambacho kinaitwa beta HCG. Kwa urefu ni beta subunit of human chorionic gonadotropin hormone level.
Naona hicho Kiarabu lakini sawa.
Samahani. Haya, hiyo ni hormone ambayo huwa inatumika kuthibitisha kuwa mwanamke amebeba ujauzito. Na pia inasaidia kujua kama mwanamke anaweza kuwa amebeba ujauzito ambao ni wa ectopic pregnancy.
Yes. Okay.
Kwa nini? Manake katika ule ujauzito wa kawaida, hii hormone ama hiki kipimo ambacho tunatafuta hormone yenyewe, the hormone mostly it doubles after every 48 to 72 hours. Yaani hii hormone huwa inaongezeka mara mbili sasa baada ya siku masaa ama masaa 44 hadi 72.
Oh, inaongezeka mara mbili sasa. Masaa, that is ni siku 3.
Siku tatu, siku mbili hadi siku tatu. Na katika ectopic pregnancy, this hormone huwa ina increase pole pole, slow,
Okay. Oh, kwa hivyo haiendi kama hiyo ya kawaida.
kama ingine ya kawaida.
Okay.
Lakini hatuwezi tukarely on that test peke yake because you need to do several tests.
On that. Yes.
Huwezi fanya seven leo na useme tena after 3 days unafaa urudie tena, na wakati mwingine hakuna huo muda wa kufanya hivyo, maanake huyu mtu pengine ako katika maumivu, anafuja damu.
After 3 days.
Sasa kuna test ingine ambayo inafanywa ambayo ni picha, ultrasound.
Yes.
Inaweza fanywa kuangalia kuwa ujauzito uliobeba ni wa ectopic ama ni wa kawaida pia. Hiyo ni ultrasound. Haya, kipimo kingine kinaitwa laparoscopy. Laparoscopy ni kipimo na pia ni kinasaidia upande wa matibabu ya ectopic. Ni kama operation but pia inasaidia kuonyesha picha ya vile viungo ambavyo umebeba katika tumbo. Sawa sawa, na inasaidia pia kulocate ama kuangalia mahali ambapo hiyo ectopic pregnancy ipo.
Yes. Iko.
Maana nimekueleza inaweza patikana katika fallopian tubes, inaweza patikana katika cervix, inaweza patikana kwenye ovaries pia.
Yes. Kwenye ovary.
Sasa hicho kipimo kitasaidia kuonyesha, na through that process daktari ama surgeon atajua vile ata handle hiyo kesi usaidike.
Hiyo case. Ectopic pregnancy iko na matibabu baada ya kuwa tumepima, tumejua, tumeona iko kwa mayai ama iko kwa cervix.
Yeah, iko na matibabu. Na hata hivyo sikuwa nimemaliza kukueleza causes.
Okay.
Manake kuna apart from hizo shida za tubes, kuna other causes ambazo pia watazamaji wanafaa kuzijua ili kama wanaweza zuia waweze kuzuia mapema.
Pole. Yes. Kuzijua.
Cause nyingine ni kama vile uvutaji wa sigara, smoking.
Asante. Uvutaji wa sigara kwa nani? Kwa mwanamke anayebeba ujauzito ama yule mwanamume ambaye amepeana ule ujauzito?
Kwa wote, lakini sana sana mwanamke ambaye anabeba ujauzito
Okay. Anabeba ujauzito. Kwa hivyo kama natumia sigara sana, niko katika hatari kubwa za kupata ectopic pregnancy.
uko katika risk za kupata ectopic pregnancy, ndio
During the pregnancy ama before nishike mimba.
before na during.
Kwa sababu saizi inaweza kuwa uvutaji wa sigara ni uraibu wangu, lakini nikipata mimba nikatulia, nikaachana, I mean, itaathiri, inaweza athiri.
Ukatulia Sasa the reason why tunasema uvutaji wa sigara unaathiri ni kuwa sana sana itakupata kabla hujashika.
Okay, kabla hujashika, yes.
Manake sigara huwa ina affect katika ile mishipa kuna cells ambazo zinasaidika katika usafirishaji wa sperms ama ile hadi kwenye yai na ndio ya sasa tumeelewana hapo.
Yeah, hadi kwenye yai. Okay, wakutane. Yes.
Nao sasa uvutaji wa sigara huwa unaathiri hizo cells, unapata sasa hiyo movement haifanyiki inafaa vile inatakikana, sawa.
Haifanyiki ile vile inavyotakikana, ambayo itaathiri mtu aweze kupata ectopic pregnancy.
Nayo sasa
Kwa hivyo hizi sperms kama zinatembea na hili yai pale itakapokutana, ndipo unasema mimba inaweza tungwa pale pale kwa sababu ya kwamba mtu anavuta sigara.
utapata inaweza hapo hapo inaweza tungwa kwa sababu ya kwamba mtu anavuta sigara, maanake hakuna usafirishaji wa hiyo compound yote ya yai na hiyo sperm.
Okay. Ama labda kama nakuelewa, ama labda mtu akivuta sigara sasa zile sperms zitakosa kichwa, Ni zitakosa mkia badala ya kuwa, si tulikuwa tunafundishwa tunaambiwa lazima ikuwe na head and tail.
Head, body and tail.
Kwa hivyo kama haina tail haiwezi swing ikafika huko mbele kabisa.
Sasa sio tail ama head. Now the problem iko katika hii mishipa.
Katika kusafirisha sasa hadi kule kunakotakikana.
Katika kusafirisha sasa. Ni kama mtaro wa maji. Ikikuwa na blockage haiwezi pita, ndio.
Maji hayawezi pita vizuri. Okay. Kwa hivyo uvutaji wa sigara pia ni chanzo na sababu ya mtu kupata ectopic pregnancy.
Inaweza, yeah, ndio. Haya, cause nyingine ni kama vile utumiaji wa family planning methods kadhaa.
Naam. Ala. Daktari, unataka tusitumie family planning?
Sijasema msitumie family planning, manake
Kwa nini family planning methods inaathiri hadi mtu apate ectopic pregnancy na tunaambiwa hiyo ndio best?
family planning actually inaweza zuia pia ukose kupata ectopic pregnancy na pia inaweza sababisha upate ectopic pregnancy.
How?
Because family planning, we use family planning to prevent pregnancy.
Yes.
Okay. As well as to prevent ectopic pregnancy. But during the failure of this family planning, uko na risk ya kupata ujauzito. Na kupata ujauzito yaweza tokea kuwa inaweza kuwa ectopic ama inaweza kuwa ya kawaida.
Kwa sababu family planning zimefail.
Kwa sababu family planning imefail.
Okay. Unajua najaribu kufikiria, manake kule kwetu tunasema family planning ni haramu, watu wasitumie family planning manake ina madhara. Ukitumia family planning unanenepa sana, unafanyika hivi. Kumbe again unaweza pata ectopic pregnancy from failing the family.
From failure of the yeah.
Okay.
Kwa mfano mzuri ni hiyo IUD ile ya kuinsert.
Sasa mtu atajuaje ya kwamba mimi hii family planning ninayotumia haita fail, ndio nisipate ectopic pregnancy instead?
Sasa hapo ni kulingana na yule daktari ambaye aliyeweza kukuwekea hiyo family ama aliyeweza kukuadvise kutumia hiyo family planning.
Okay. Okay. Kwa hivyo any type or kind of family planning when it fails, mtu anaweza pata ectopic pregnancy ama ni specific one?
It's not a specific one. Okay, the risk here is minimal.
Okay.
The risk is minimal, but inaweza tokea.
Lakini inaweza tokea.
Maanake umeshika ujauzito. Sawa. Haya, pia another cause is wale wanawake ambao ama yule ambaye amekaa bila kupata mtoto na anaenda katika hospitali ili apewe zile dawa za kusaidia ama kufacilitate kupata ujauzito.
Naam. Kuna dawa za kufacilitate kupata ujauzito. Mtu ambaye ni tasa, hashakum si matusi, mtu ambaye hazai ndio apewe tembe ama kukawia vipi?
But si kukawia sasa kupata ujauzito. Kuna ule kwa sababu ya shida fulani, pengine kutumia dawa za family planning ambazo zimeathiri, zimeprolong, ama shida zingine tofauti, ukaenda katika hospitali upewe hizo dawa.
Kwa sababu ya shida fulani. Okay. Okay. Kwa hivyo hizo dawa zina stimulate hormones za kupata mtoto.
Zina stimulate hormones za kupata mtoto.
Okay. Kwa hivyo dawa hizo ziko.
Na pia ziko
Hey, okay. Kwa hivyo mtu anaweza tumia hizo dawa na apate ectopic pregnancy.
na pata ectopic. Kwa nini? Kwa sababu ni risk umepata ujauzito na huwezi jua huu ujauzito utatokea wapi.
Okay. Kwa hivyo hizo dawa sio nzuri sana ama?
Sio nzuri sana. Kwa nini? Maanake pia zina stimulate overproduction of hormones.
Kwa hivyo unaweza zaa triplets instead.
Unaweza zaa pia triplets, unaweza zaa twins.
Kwa hivyo dawa za kupata mapacha kweli yako zipo. Najua niliambiwa ukitaka mapacha unaweza enda hospitali upewe dawa, nikafikiri wananichezea akili.
Hawakuchezea akili, walikuambia ukweli.
Okay.
Haya, kosi ingine ya mwisho sasa, ambayo kuna kosi nyingi lakini kwa sababu ya muda pia tunafaa kuzingatia muda.
Yes.
Multiple sex partners.
Ala.
Ukiwa na wapenzi wengi ambao mnashiriki mapenzi nao, uko katika ile risk pia ya kupata ectopic pregnancy.
Mwanamke sasa mimi mwenye nitabeba hiyo mimba.
Sasa wewe sasa
Lakini mwanaume akiwa katika watu wengi na mimi nimetulia haitaathiri?
haitaathiri, maanake mwanaume
Inaathiri vipi kama manake mimba inabebwa kwa uterus?
sasa inaathiri kama tumesema kuwa cause nyingine ambayo inasababisha kupata ectopic pregnancy ni infections.
Kwa hivyo kufanya na watu wengi inaleta infection kisha okay.
Kwa hiyo risk ya kupata hizo infections.
Aha.
Sawa sawa.
Aha.
Sasa hapo hizo ndio causes zenye tutadiscuss leo. Kwa ambaye atahitaji mafundisho zaidi pia anaweza Rudia katika kliniki yetu.
Lazima niulize, maanake wasichana wanazitumia. Juzi kuna rafiki yangu alikuwa anafanya feature fulani mahali fulani katika taifa la Kenya, kaunti moja hapa katika hizi kaunti 47, ikabainika kwamba wasichana wengi wanatumia sana P2. Hizo P2 zinaweza sababisha mtu apate ectopic pregnancy.
P2.
Yes.
P2 inaweza sababisha pia upate ectopic pregnancy. Maanake tumesema P2 ni type of family planning pia.
Family planning, okay.
Kuna ile failure pia.
Okay.
Inaweza ikasababisha failure pia ya family planning.
Ya family planning. Tuambie daktari, mtu akipata ectopic pregnancy ndio hazai tena, ndio anaweza tibiwa na azae mtoto ama ndio vipi?
Sasa hapo itategemea kuwa hii ectopic pregnancy iliweza kushughulikiwa mapema, iliweza kukawia, ama pia kutokana na matibabu pia kunaweza kuwa ni ile risk ya kuwa hauwezi ukapata mtoto tena kabisa.
Okay. Ukapata mtoto kabisa.
Kwa mfano matibabu, kuna matibabu tofauti tofauti, na ukiweza pokea matibabu vile ama jinsi inavyostahili, unaweza ukabeba ujauzito tena.
Tena. Na ukabeba vizuri kama kawaida.
Na ukabeba vizuri kama kawaida.
Manake mtu atakuwa na wasiwasi, pengine nikipata ectopic pregnancy ndio inamaanisha sitapata tena mtoto ama nitaweza zaa tena.
Utaweza, utazaa tena.
Unaambia watazamaji nini kuhusiana na swala zima hili la ectopic pregnancy?
Swala hili la ectopic pregnancy ni kuwa nawaeleza mostly wanawake au wanaume pia waweze kuzingatia zile causes ama zile mambo ambayo yanasababisha hiyo ectopic pregnancy.
Naam.
Wakiweza kuzingatia na wakiweza kutembelea vituo vya afya wakati ambapo wana experience different signs ama symptoms, wataweza kusaidika na ikaweza kubainika mapema kuwa hauko ama hautapata risk ya kupata ectopic pregnancy. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuassume symptoms ama kuassume any sign yoyote ambayo unaweza kuwa una experience ama uko nayo. In case of any signs ama any symptoms, just try to visit your nearest facility for doctor's checkup. Kuna jambo lingine ama swali lingine?
Asante sana. Asante. Hapana. Asante sana Daktari Niki.
Sasa.
Huyo amekuwa Daktari Niki wa kliniki ya Nairobi ndogo huku kaunti ya Kiambu, lakini tuko katika eneo bunge la Kikuyu hapa. Kama una maswali zaidi unaweza tembelea kituo hiki kama uko karibu, na vile vile pia unaweza kutuma jumbe wako hapo chini ya hiyo video moja kwa moja. Ni matumaini yangu ya kwamba kama ulikuwa hujui kuhusiana na swala zima la ectopic pregnancy, ulikuwa hujui ectopic pregnancy ni nini, kufikia sasa umeweza kujua hiyo ni nini, inaathiri wapi, inafanya vipi, na vile vile pia inasababishwa na nini. Na siku zote wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo kama umejua ectopic pregnancy inasababishwa na uvutaji wa sigara, unafaa uanze kujikinga mapema, manake kinga ni bora kuliko tiba. Asante sana kwa kutazama. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.